Lakini nakusomea mistari miwili 12 peke yake, na Bwana atakuwa mwaminifu. Wale mnatupata mkiwa nchi za mbali, wale mko Kenya, wale mko pia nyumbani, hapa ni kanisani Mountain of Disciples. Sasa tuungane pamoja na nguvu zake Bwana zitatembea mahali mupo na mtaponywa kwa jina la Yesu. Kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 15. Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni, ee Asa na Yuda na wote wa Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walimgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Mstari wa 5. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, katiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamini na katika miji aliyoitoa milimani mwa Ibrahimu. Akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana. Akakusanya Yuda wote na Benjamini nao wageni waliokaa kwao, wa Ibrahimu na wa Manase na wa Simeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa 3 katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa. Wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizoziletea dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. Baba, nakushukuru ni kwa maana wewe ni mwaminifu. Na hapa kuna watu leo Bwana watakapokuwa wakianza leo kuabudu na kukutafuta Mungu ishie milele, mawazo yao na mioyo yao na kazi zao, Bwana wa Bwana. Bwana, najua kwamba utawakumbuka, utatembea na wao, utawasaidia, maana kuna wale Bwana watajiamulia kutafuta uso wako. Jina lako Yesu, fuatilia neno lako litimize katika mioyo yetu. Tukushukuru kule mwisho. Asante Bwana, na ni kwa jina lako tuomba tukiamini. Amen. Amen. Bwana, nitakutumikia siku zangu zote. Amen. Nataka kuongea habari ya mtu huyu ambaye alikuwa akiitwa Asa. Asa alikuwa mfalme, na Asa alipenda sana kusikia watumishi wa Mungu kile walikuwa wanaongea. Maana katika kumiliki kwake na kuongoza mataifa kuligharimu tu mkono wa Bwana katika safari. Maandiko inasema Asa alipokuwa mwaka wake wa kwanza wa kutawala, hakuwa anajua kwamba watu wale anaongoza wamekaa sana bila Mungu wa kweli, mpaka wakakuja kuona miaka kama imepita miaka 15 ndio walianza kurealize Mungu ambaye wanatembeanga na yeye si Mungu wa kweli. Na maandiko inasema Kukatokelezea mtumishi wa Mungu anajiita Azariya, na Azariya alipokuja alielezea Asa mfalme vile Mungu anataka, na akamwambia Asa, sikia, na watu wa nyumba ya Yuda musikie, na watu wa Benjamini wote musikie, kwamba Mungu anasema hivi, yeye atakuwa pamoja na nyinyi, na yeye ako pamoja na nyinyi, sawa na vile mtaweza kuwa pamoja na yeye. Lakini Azariya akamwambia Asa, lakini mkumbuke, mkimwacha huyo Mungu naye ataenda kuacha. Maandiko inasema ya kwamba wakati huo maisha ilikuwa mabaya sana, mtu wa kutoka na mtu wa kurudi hakupata amani, ni kwa sababu shida zote zilikuwa zimeletwa. Mungu akaleta ghadhabu kwamba hakuna mtu atasafiri salama na hakuna mtu atarudi akiwa salama. Maana vita aliweka disturbance kwa watu, maana walitafuta Mungu ambaye si wa kweli. The Bible says hata hawakuwa na kuhani wa kuelezea Injili kama vile unaelezewa leo. Hawakuwa na sheria na hawakuwa na Mungu wa kweli for long time. Na maandiko inasema Azariya akakuja na ujumbe umbadilishe wana wa Israeli na wafunguke macho na waanze kuona Mungu ambaye wanamtafuta si Mungu ule ambao ni wa kweli, lakini wakamgeukia Mungu wa Israeli, naye akatengeneze njia katika safari zao. Na ndio vita na disturbance zile zilikuwa kwa watu, wakitoka wanapata maajali, wengine wanauliwa. Maana maandiko inasema mji na ule mwingine, mataifa ilikuwa inainukania kwamba hakuna mtu atakaa maisha ya usalama. Mungu akitaka kukuweka kwa kiwango chake, lazima akupitishe kwa mambo ndio upate nafasi ya kuingia katika madhabahu na umuulize, mbona nikienda kule sikufaulu na kwenda kule sikufaulu, ni nini mbaya naonanga nikija kanisani? Lazima kuwe na shida mahali. Disturbance. Watu hao, maandiko inasema ya kwamba wakati Azariya alikuja na akaelezea ujumbe, hasa akaita mkutano kwa haraka sana, na akasema kuna mambo imeletwa hapa na mtumishi wa Mungu, naomba kila mtu yeyote mkubwa na mdogo wakasikie katika mkutano huu kwamba kuna vile nataka tukamtafute Mungu. Mungu alikuwa akiabudiwa ni Azariya, ndio Mungu wa kweli. Miaka hii yote hatuna muumbili, miaka hii yote hatuna sheria, miaka hii yote hatuna Mungu wa kweli. Sasa tukamtafute Mungu na ataonekana kwetu. Maandiko inasema kwa mkutano wakaelewana, na ikasemekana ya kwamba mtu yeyote, hakuwe mtoto mdogo, hakuwe ni mama na hakuwe ni mzee, yule ambaye ataenda kwa Mungu ambaye waliishi na yeye, Mungu ambaye si wa kweli, mtu kama huyo atauliwa. Na wakasema wamgeukie Mungu aliyetafutwa na mfalme. Ule Mungu alikuwa na Azariya. Azariya akawaambia, mwende sasa na Mungu, maana Mungu ako pamoja na nyinyi, lakini mkimwacha na yeye atakuja kuacha. Maandiko inasema ya kwamba na watu wote wakaelewana, wakapaza sauti, maana akili zao zimefunguka na mioyo yao ikafunguka. Wakati walimuomba Mungu kwa jambo moja, wakaona ikitendeka, wakamfuata huyo Mungu wa Israeli aliye na nguvu na mamlaka makubwa. Njia ikatengenezwa, lakini wakaachiwa ujumbe, yeye atatembea na nyinyi, lakini mkimwacha hatawaacha katika njia. Maandiko inasema wakakubaliana sana, wakakutana, wakatoa dhabihu za kumkaribisha Mungu katika mioyo yao na kumkaribisha Mungu Safari ndio kuwe watu wakitoka wataenda salama na wakirudi watarudi wakiwa salama. Hapo hapo kukawa muumbili Azariya, injili ikaanza kuenezwa na watu wakamjua Mungu wa kweli. Biblia inasema wakatoa dhabihu, wakatoa ng'ombe, wakatoa kondoo, wakatoa zaka zao, naye Mungu akakubaliana na wao. Mambo mengine ukisikia kumenyamazwa katika safari yako ya maisha, safari ya wokovu, umejaribu kuingia kanisani kutoka Januari to December, lakini kumenyamazwa. Lazima ujiulize maswali, kwa nini? Kwa nini kumenyamazwa? Kwa nini sisikii sauti ya Mungu? Kwa nini? Utoke pale ukuje katika madhabahu umuulize Jehova, ni wapi nimekosea, siendanishi na wewe. Wakati mwingi siku hizi tumewekewa, na kila siku utapata siku hii ya kwanza sikuwa kazini na hakuna kitu imeingia kwa mfuko yangu. Sikuwa kazini na mwezi ikaishe, mwezi ikiisha na hauna chochote cha kutegemea, unafaa kwenda haraka kwa madhabahu, uulize Azariya mtumishi wa Mungu, ni nini nimekosa? Maana sioni kufanikiwa kwangu, sioni kufaulu kwangu. Ni wapi nimekosea? Ni wapi sioni Mungu? Mbona simuoni? Nimekuwa mtu wa kumwabudu, lakini ni kama naabudu Mungu asiye wa kweli. Maana Mungu wa kweli akiomba leo umwambie nipatie maji, hatakupatia maji. Nipatie chakula, hatakupatia chakula. Lakini Mungu huyu ambao namuomba na amenyamaza miaka mingi, maandiko inasema miaka mingi wana wa Israeli walikaa wakiwa hawana Mungu wa kweli, Mungu ambaye hakuwa na majibu yao. Walizunguka milima mikubwa na wewe ukawa jawabu. Nasema kuna watu walizunguka katika milima mikubwa, na wakati mmoja Mungu akaja, Mungu wa kweli akaja, akawaonyesha njia ya kweli, kawaambia umezunguka hapa miaka 40, njia iko hapa. Mungu wa kweli akikuja atakuonyesha njia, atakuonyesha njia ya kuendea, atakuonyesha njia ya kwenda mahali utafanyia kazi yako, atakuonyesha, atakuelekeza mahali utamwabudu. Yaani walizunguka miaka mingi, miaka 40 wakiwa katika jangwa, wakizunguka, wakazunguka, wakazunguka, lakini hakukupatikana mtu anaweza akawaelezea mpaka Mungu akakuja. Mungu wa kweli akikuja katika maisha atakuonyesha njia, akikuja katika maisha yako atafungua njia ya kweli. Kuna mtu ameng'ang'ana na maisha sana, kawa sasa wewe ni mtu wa kung'ang'ana. Mwaka ikianza lazima kuwe na shinda, merikebu inayumba yumba, hakuna mtu wa kukemea dhoruba katika safari yako. Wana wa Israeli walikaa hawana muumbili, walikaa maisha ya giza. Walikaa hawana Mungu, wakakaa maisha ya giza. Wakakaa wakiwa hawana sheria, wakawa kwa miaka ya giza. Lakini Azariya alipokuja akatoa unabii, akasema kuanzia leo Mungu atakuwa pamoja na nyinyi na msimwache, maana mkimwacha yeye atawaacha. Mambo inaweza ikabadilika leo. Mwanadamu anaweza akabadilika leo, lakini Yesu hawezi akabadilika. Akiwa karibu na wewe na akiwa rafiki yako, hawezi akabadilika. Mwanadamu atakuacha, mwanadamu aachilie maisha yako, lakini Yesu mwenyewe hawezi akaachilia. Atatembea na wewe kule unataka, atatembea na wewe, atakushika mkono, atakushika mkono kule unakokwenda. Sema amen.
Amen.
Yeye atakuwa tu mwaminifu katika safari yako. Amen.
Amen.
Azariya alikuja na ujumbe kwamba endeni sasa na Mwache Mungu. Leo nasema usimwache Mungu wako. Tukiomba leo, ona tarehe ya leo, ona Mungu katika safari, jamii ya kwenu ikaone Mungu, maisha yako ikaone Mungu, na Mungu ulikuwa na mwabudu miaka ambayo imepita, useme Mungu huyo ni kama si Mungu alikuwa wa kweli, maana kuna mambo sikufaulu, na Mungu alikuwa akiabudiwa ni Asalaya, ndiye Mungu wa kweli, na ndiye amesema leo nisimwache Mungu, maana nikimwacha ataniacha. Utembee na Asalaya leo. Ujumbe wa Asalaya ni kwamba usimwache Mungu wako, mtegemee wakati wote, wakati wa shida, muone Mungu wa Asalaya. Amesema yeye hatakuacha, atakushikilia mkono hata ukipita kwa uvuli wa mauti, atakushikilia mkono. Ukipita katika jangwa, atakushikilia mkono. Nasema usimwache Mungu wako. Pigia Yesu makofi. Maana Bwana anaweza, anaweza Bwana. Huyu Yesu leo tukamchukue na tutembee na yeye kule tunakokwenda. Usione mambo yakiwa magumu, usiende kule watu waanze kucheza karata wakwambia unaona ni mungani, ni huyu nabii ama ni ule. Maana kuna wale watu wanacheza na manabii. Nabii huyu hakuchezewa. Enda kwa madhabahu na utasikia akikwambia neno moja, usimwache Mungu wako. Leo hii nataka tukaombe kwa kitu nataka, maana Mungu Asalaya atatembea na wewe na atajibu maisha yako. Na maandiko ikasema ya kwamba Asalaya akaambia watu, hata kazi za mikono yenu isiende kulegea, maana kazi zenu zitakuja kuwa na ujira, mtalipwa, zitakuwa rewarded. Sema amen. Kazi zitakulipwa. Kuamuka kwako kuja katika madhabahu, huyo Mungu amekuwekea kitu. Tukasema mwaka ambao umeisha, kuna watu wamekuwa katika madhabahu wakimtafuta Jehova, wakimtafuta kutoka Januari, na mimi nasikia testimony watu wakisema kweli Mungu ametenda, kweli Mungu amenitendea. Watu watalipwa, watu wale ambao hufanya kazi, nikasema katika makampuni tofauti, mwezi kisha unalipwa na tajiri wako. Nawe ukimfanyia Mungu kazi malaba, yeye ni tajiri na zaidi ya matajiri, ni tajiri kubwa. Ameangalia kazi ya Januari yako, mwaka ikiisha, akatoa bahasha, akapeana kwa mtumishi wake. Sema amen. Malipo inakuja, na wao usianze kusema kuna kitu inaitangwa mbanga hela. Inaitwa mbanga hela. Inaitangwa namna hiyo. Najua sikusoma sana. Hiyo inamaanisha nini? Wakati mwingine imetuma pesa imechelewa. Ulikuwa upate pesa yako kama tarehe 5, imekuja 15. Na kuna mwingine ametuma kwake ikuwa na amen. Nasema wale wamepokea sasa, mbanga zao zimekuwa sawa. Hata wewe ngojea, maana yule analipa anaendelea na kulipa. Mishahara yako inasukumiwa, inakuja. Utakuja kuamka useme kweli kuna Mungu aliye juu. Maana yeye ni Mungu wa kulipa. Huwezi ukaenda yeye akaangi na baraka za mtu, anakupatia ile yako umemuitisha. Mwambia Bwana fungua mbingu, anafungua mbingu. Kaenda mahali watu wakawa wanatuangalia, mhubiri huyu ni wapi? Ni huyu ama ni huyu ama ni huyu? Nikianza kwenda kwenu, watu wa kwenu watashangaa. Sitakuja vile ulikuwa unatarajia. Nitakuja nikiwa nimevalia Nigeria. Na nitakuta watu kama chama ni watu wanafunga tai na kina Vestas pale. Wale watu watasema ni ule. Mtu mwingine hata siku nyingine tunamwona kwa watu wengi. Watu hao watasema amen. Mtu akatuangalia uliza, sasa kwa tutarajia pastor wako na magari kulingana na wao, pastor ako na gari yake. Ukiona pastor tutarajia kitembea na funguo. Sababu nilianza kuwa nazo. Ziko hapo. Ziko hapo. Lakini kuna mambo mengine nilisema si Mungu kwanza ungojee tupate ajabu. Na alafu sasa nimekufungua ndio nimekupatia yote. Hata kupata uwaja Ni huu mwaka. Amen. Gari yako ni huu mwaka. Wewe utashangaa sana nikikuja tumeshuka pale kwenu. Wangapi wanataka twende kwao? Good. Yeah. Na kama hamjaona pasta wako na maringo, wametoka hapa Nairobi. Funguo. Pigia Yesu makofi. Tukitembea, maana tuko na Mungu wa kweli. Mungu wa kweli hawezi akakuaibisha. Mungu wa kweli atatembea na wewe, atakupatia maji, atakupatia chakula. Ukimtafuta wewe mwenyewe utamuona. Amen. Tutembee. Na kama kuna vile tutakuwa tukienda kuabudu, tutakuja kuingia staili fulani za kuabudu na kuingia, maana Mungu wa Asalaya hawezi akatuacha. Tuseme Bwana haulinganishwi na chochote. Kuwe na mkutano utapangisha kule, kama ule mkutano ulipangwa na Asa. Watu wa Yuda wa Benjamini wakakaa, wakaambiwa, na kama kutapatikana Mungu mtu ambaye hawezi akamwabudu Mungu wa kweli, huyu atauliwa. Leo hii amua kumtumikia Jehova Shammah. Useme leo, mwaka ambao umepita mimi sikuona mambo haya na haya, ni kama maisha yangu ilikuwa kwa Mungu ambaye si wa kweli. Lakini Mungu amekushikilia kwa leo upate ule ujumbe kwamba leo nitamtumikia Bwana na kazi yangu haitalegea tena, maana itakuja kulipwa. Sema amen. Leo kuwe na mtu amejiamulia kama wale watu, useme mimi leo ni Sunday ya kwanza na kila wakati kwa mwaka huu nataka nikakuone Jehova. Mambo yako umeweka ndani ya mwaka, plani yako umeweka haji, umeamua kwenda kuanguka, umesema nitaabudu kwa huu mwezi peke yake na mimi nitarudi nyuma. Usimwache Mungu huyu, maana huyu Mungu ukimwacha ataenda kukuacha. Nikasema mtumikie Mungu wako miaka yako yote. Maandiko pale chini, maandiko inasema siku za Asa, maana wakati alipata neno la Mungu aliichukua na akaitia maanani, ikafanya kazi. Maandiko inasema maisha yake yote ikawa makamilifu mbele zake Jehova. Mtu huyu ni kusikia, alisikia kama wewe. Watu hao walikaa wakaamua wamtumikie Mungu wa kweli, na wewe mtumikie Mungu wa kweli. Moyo wako ukawe na tamaa za kutafuta Mungu. Kuna magonjwa, mwambie mimi si kwa sehemu hiyo ya magonjwa, nipate nafasi ya kukuabudu. Hauna kazi, mimi si mtu wa kukaa bila kazi, nipate nafasi ya kufanya kazi, milango ifunguke. Nyumbani nikienda na wewe naweza nikashangaa, maana kule vile mnakaa. Lakini mwambie Bwana, kabla la masaa na wakati, lete roho ya upatanisho kule nyumbani. Tukiomba hapa mpaka nyumbani, kuwe na kule kuelewana, safari kuwe sawa. Ukiwa wewe uko sawa, ndugu yako hayuko sawa na mama yako hayuko sawa, lakini si kupenda kwao. Roho ilikuja ikawekwa ikaleta utenganisho, sikuje kuelewana hata siku moja. Lakini Mungu huyu ambao unamtafuta, kama vile wana wa Israeli walikaa miaka mingi wakiwa hawana Mungu na hawana muumbili, kwenu ukainuliwe kuwa star, ukuwe asalaya wa hiyo familia. Waambie Yesu anaokoa. Uombe ukiwa hapa, tuma maombi. Sijui compound yenu vile iko, lakini tukiingia kwa maombi, anza kuisunguka kwa imani. Seme huku kwetu kuwe na Mungu wa kweli, na Mungu ambaye si wa kweli atoke sasa hivi. Masaa na ikifika saa 8, Mungu ambaye si wa kweli asikuwe kwa hiyo compound. Amulisha, maana Mungu anasikia. Na Mungu wa kweli atakuja, na kutakuwa na mtu hapa ako na ushuhuda kusema tuliomba hapa, Mungu wa Asalaya alijibu maombi kwetu. Kuwe na mtu ako na moyo wa kuunganika na Mungu. Tusimame.
Kuwe na mtu anaweza kuwa na roho inaweza ikamuunganisha na Mungu huyu. Mambo mengine ukiangalia nyumbani uone imeshindikana.